Kuna muda inabidi ifike hatua tukubaliane kwamba uchawi upo na wale wanaofanya matendo ya miujiza wapo. Sasa tumechoshwa na tabia zao za kutunyanyasa nyakati za usiku. Leo hii tunataka tuwaweke wazi ili yajulikane yale wanayoyafanya nyakati za usiku. Leo hii tumekuletea matukio matano yaliyonaswa na CCTV camera na mengine yalinaswa na kamera za kwenye simu. Kama ni mara kwanza yako kutembelea katika chaneli hii, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tutakapoziweka. Enjoy. Baba huyu alikuwa kalala chumbani kwake nyakati za usiku, mara ghafla akaanza kusikia kelele za ajabu katika chumba cha mwanaye wa kike. Kelele hizo zilikuwa ni vicheko vya ajabu. Ndipo akachukua simu yake akaanza kurekodi, na haya ndiyo aliyoyanasa katika simu yake.
¿Qué es esto prendido hasta ahora, Mari? Amy. Amy. Ay, Diosito. Amy. Amy.
Alinasa mikono ambayo ilikuwa inamshika binti wake, na binti wake alikuwa kama kapagawa kwa kile alichokiona. Ndipo alipofika pale hakuona chochote ndani ya kabati hiyo. Paka huyu alinaswa na kamera ambayo ilikuwa imetegwa jikoni. Paka huyu bwana alionekana ni sio paka wa kawaida kwa sababu jinsi anavyotembea na kwa jinsi anavyonyata kama vile anahofia kuonwa na mtu. Na kama ni paka wa kawaida, kwa nini anatembea hivyo? Kiukweli huyu sio paka wa kawaida, au ni wale wachawi wanaojibadilisha kuwa paka? Hatujui mimi na wewe. Kuna kijana mmoja alikuwa anacheza na sungura wake, ndipo akaona ngoja achukue simu yake aanze kumrekodi sungura huyo, na ndipo aliponasa kitu cha ajabu katika video hii. Angalia mwenyewe. Alinasa mtu ambaye alikuwa anakimbia, lakini cha ajabu mtu huyo alikuwa hana kiwiliwili kuanzia kiuno kupanda juu, mtu huyo hana. Sasa sijui ni jini au ni nini. Kuna kijana ambaye alikuwa anasikia kelele za ajabu nyakati za usiku, ndipo akaona ngoja atoke ili aangalie kelele hizo zinatokea wapi, maana kelele hizo ni za ajabu na zenye kutisha. Sasa angalia mwenyewe. Cha ajabu hakuona kitu chochote mahali sauti ilipokuwa inatoka. Alimulika kwa umakini zaidi aangalie ni kiumbe gani huyo, lakini hakufanikiwa kumuona. Kuna kijana mmoja alienda makaburini akakuta mdoli mmoja ukiwa juu ya kaburi moja, ndipo akachukua simu yake akaanza kurekodi. Cha ajabu mdoli huo kila anapopeleka simu yake kushoto, mdoli huo nao unapeleka macho kushoto, akipeleka kulia, mdoli huo nao unapeleka macho kulia. Sasa sijui ni mdoli kweli au ni jini hilo, hatujui mimi na wewe.
Sasa kama ni wewe ambaye tu kitu kikianguka chumbani kwako unapiga kelele kama umeng'atwa na nge, sijui hapo ungechukua uamuzi gani? Kwa upande wangu, kibati ningetoka nacho, hakuna ambaye angenikamata. Kwa leo naomba tuishie hapo. Kama ni mara ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tutakapoziweka. Tukutane wiki ijayo. Kwa heri.